Safari yangu ya maisha yangu nikiwa mdogo, nilikuwa mdogo na miaka 7, mama yangu alifariki.
Ndio.
Maumivu tayari.
Pole.
Mama yangu alifariki na baba yangu akaja akafariki nina miaka 9, baada ya miaka 2.
Se pole. Pole.
Nikabaki na bibi yangu kijijini sana ndani. Huu mwezi wa 9 watu wanavyosema na mama alivyokuwa anasema, ni kweli mwezi wa 9 una maumivu kwa watu ambao wamezaliwa mwezi huu. Nimepitia mengi nikiwa mtoto mdogo sana, miaka 8, miaka 7 mpaka 8 nilikuwa nawalea watoto wadogo zangu.
Unalea wadogo zako katika umri huo
Nilikuwa nawalea katika umri wa miaka so 8, 7, nikiwa mdogo sana, tena kijijini ndani
8.
Bukoba huko.
Bukoba. Nidiriki kuwa na bibi yangu alikuwa mzee sana. Ni mzee ambaye hajiwezi. Kwa hiyo baada ya baba kufa alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Shangazi alitangulia kufa, baba ndo alikuwa anamsaidia mama. Baada ya kufa mama, baba, bibi akabaki akawa ni mzee sana.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nikiwa kitoto kidogo sana, naenda kwa ufupi sana. Nikiwa kitoto kidogo, nikiwa nalea watoto wadogo zangu.
Wadogo zako.
Tena wadogo zangu wote wa kiume. Nimesahau kidogo ile tulikuwa watano, lakini najaribu tu kufuta yule mtoto mwingine wa watano wa kiume na mwenyewe alikufa.
Okay.
Kalikufa kakiwa kadogo, mimi nilikuwa na miaka 8. Nakumbuka kale katoto kalifia kifuani kwangu.
Pole.
Nikiwa nakalea. Na walea hawa watoto wadogo zangu, namlea na ule mtoto mdogo. Hatuna chakula.
Yaani wazazi walimwacha,
Walimwacha akiwa mdogo, ana miezi 7.
ukaachiwa. Pole.
Nikawa namlea. Lakini hii kitu nimekuja kugundua ni kule kuzaliwa kwa mwezi wa 9. Tunabeba maumivu, yani inaonekana kubeba maumivu hata wengine wanakuwa hawakuoni. Yani huonekani, unajua. Yani unabebeshwa mizigo huonekani. Umeona? Ile mizigo ya kubeba watu wakubwa unaibeba we mwenyewe, wanakuachia majukumu.
Safari hapo ikaendaje?
Safari ya hapo ikaendelea mbele. Baada ya miaka